Rayvanny ameendelea kutamba na ujio wake wa ngoma ambayo anasema kwamba itakuwa ni goma la kidunia na litakuwa ni goma ambalo nafikiri itakuwa ni unstoppable, lakini halitopingika kusikika katika masikio ya watu. Na hapo amemzungumzia rapa bora, rapa ambaye yupo kwenye renki kubwa sana za marapa bora duniani kwa wanamuziki. Tunamzungumzia Drake kama Drake, na of course kwa Rayvanny anaendelea ku keep ile distance ya kujionyesha kwamba yeye sio msanii mdogo bali ni msanii mkubwa, huku Diamond akiwa anapambana kuweza kufanya remix ya Komasava na wasanii kama Swae Lee kutokea Marekani rapa, lakini pia na Chris Brown, lakini bila kumsahau pia Gims kutokea Ufaransa, bali pia na Rayvanny pia hajakaa kindezi ndezi, na yeye pia anaendelea kuforce na kupambana kuhakikisha kabisa kwamba anapata zile big collaboration na wasanii wakubwa kama Drake. Na pia ukiachana Drake, pia ni kufahamisha jambo ambalo pia linasemekana na mpaka muda huu bado halina uthibitisho, lakini ni tetesi kwamba Rayvanny anaandaa albamu yake ambayo tayari ina wasanii wakubwa kama Justin Bieber, Nicki Minaj, lakini pia anatarajia kuweza kumuongeza Drake katika albamu yake. Na yote kwa yote, kitu ambacho kiliweza kumpa Rayvanny ule ushawishi mkubwa ni ngoma ambayo aliweza kufanya na Maluma, ile remix ya Tetema ambayo imeweza kufanya poa na kumfanya Rayvanny azidi kupepea katika soko la kimataifa na linazidi kumfanya aweze kuwa na ushawishi hata kwa baadhi ya wasanii kutokea Marekani. Hivyo kila mmoja anazidi kuona kwamba ni soko la Bongo Flava linazidi kukua kwa kasi sana, kwa sababu wasanii wamezidi kuwa na ushindani mkubwa, yani sio Diamond peke yake, bali wasanii kama Harmonize, Rayvanny, lakini pia na wasanii kadha wa kadha ambao still wana force ku penetrate katika soko la kimataifa. Ila kama kawaida, King of Vogue 98 Maisha Kisela, kodi ya wenye nyumba ndo hiyo. Usisahau kuweza kusubscribe.